Salamu za pole zimekuwa ni nyingi na yote ni baada tu ya kufeli kwa malengo makubwa ya kufanya maandamano na hasira ambazo ziliweza kujitokeza kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuto kuruhusu maandamano, kwa sababu tunajua athari na tunajua zile negative impact ambazo huwa zinatokea katika maandamano. Hivyo ni lazima tu salamu za pole zitaenda kwa chama Chadema, kwa sababu wao kama wao wanaona kabisa kwamba wameenda against na kile ambacho waliweza kukiplan, lakini pia lengo lao na dhumuni lao halijafanikiwa. Na tuseme kabisa kwamba sio swala ambalo waliliamini kwamba linaweza likatokea, lakini hatimaye limekuwa kama vile ambavyo tunazidi kuona sasa hivi. Lakini Rais Samia kwa jicho la mbali, jicho la tatu, aliweza kuona kabisa kwamba sio sahihi na sio wakati mwafaka wa taifa letu la Tanzania kuweza kuingia katika changamoto ama pia katika taswira mbaya ya kuweza kufanyika maandamano, lakini pia na uchafuzi ama vurugu ambazo pengine zingejitokeza katika zile hasira ambazo ziliweza kuonekana zimewaka ka chama cha Chadema, ambapo pia baada tu ya kifo cha Ali Mohamed Kibao kikawafanya wana Chadema kuweza kuamka na kupanga mipango mingi, mikakati mingi ambayo bila shaka ndani ya maandamano pengine kungetokea mambo kadha kadha ambayo yangekuwa sio mazuri katika taifa la Tanzania. Ndio maana pia hata kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi kadha kadha wameweza kupongeza swala kama hilo la kuto kuruhusu maandamano katika taifa letu la Tanzania, kuweza kuzingatia na kuweka ule msingi na msimamo wa kuwa na amani, peace and love ndani ya taifa la Tanzania. Hata kwa viongozi wengine kina Luhaga Mpina na viongozi kadha kadha, the same twice kabisa, kuweza kuwa na amani katika taifa ndo dhumuni na ndo msingi mkubwa katika taifa letu la Tanzania.